Huku vyuo vikuu vikiendelea kupokea wanafunzi wapya, mfumo tata wa ufadhili wa elimu ya juu uliozinduliwa na Rais William Ruto unakumbwa na maswali si haba. Mfumo huu, kulingana na Rais Ruto, utapunguza gharama ya madeni kutoka katika vyuo vikuu. Aidha, kauli yake rais imepokelewa kwa njia tofauti na baadhi ya Wakenya ambao wameeleza kuwa mfumo huu unawaacha nje baadhi ya wanafunzi.
Mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu uliozinduliwa Mei 3 mwaka jana umeendelea kuzua hisia mseto wakati huu ambao vyuo vikuu vinaendelea kuwapokea wanafunzi wapya na kurejesha waliokuwa likizoni, jambo ambalo kulingana na Wakenya ni mwanzo mpya wa kuendeleza mfumo wa elimu. Chini ya mfumo huu, vyuo vikuu na taasisi za kiufundi TVET hazitapokea ufadhili kama awali, bali ufadhili kwa wanafunzi utatolewa kupitia udhamini, mikopo na michango ya kifamilia. Daktari Beatrice Inyangala, katibu mkuu wa elimu ya juu na utafiti, aliweka wazi kuwa baadhi ya maafisa na viongozi wa serikali wanaeneza taarifa za uongo kuhusiana na mfumo huu, akiwataka kueleza kwa kina manufaa ya ufadhili huu mpya bila kuchochea.
Madam Gatobu and Mr. Ngaira, we've had some issues of integrity in this process, and we are actually very concerned that out of all the reports we are getting, about 90%, the chiefs and the sub-chiefs are stating that these children are peasants. And we have also had some reports of money changing hands so that the information is doctored.
Beatrice amewataka viongozi na wanafunzi ambao hawakubaliani na mfumo huo kuwa na subra, akisisitiza kwamba mfumo huo unalenga kuwanufaisha wanafunzi wanaotoka katika familia maskini, akiongeza kwamba asilimia 90 ya wanaonufaika ni wale wa kutoka familia maskini.
Ya kutambua kwamba in life hatufanani, tuko na mahitaji tofauti, tuko na uwezo tofauti. Sasa serikali imesema wale wanajiweza walipe juu kidogo, wale hawajiwezi tuwashikilie mkono kabisa, walipe kiasi ya chini. Serikali imekosa? Tukitaka kusaidia wale ambao hawajiwezi ili tusonge pamoja, kila mtu awe na nafasi ya kusoma.
Daktari Inyangala aliongeza kwamba wanafunzi walio na mahitaji makubwa ya mfumo huu watapokea angalau idadi ya shilingi 60,000 ili kulipa karo yao ya shule na kutumia baki ya fedha hiyo kwa mahitaji yao ya kila siku shuleni.
Asilimia 95 kwa mia. And over and above that, hawa watoto wetu tunajua wako na mahitaji, tunawapatia 60,000 ya kutumia kama pocket money. Kwa hivyo huyo mtoto ako chini kabisa na fees ni kama 5,000 na umempatia 60,000 ya kutumia, huyo mtoto pia anaweza toa hiyo 5,000 alipie fees na baki na pesa ya kujimudu.
Wanafunzi wanaodai waliwekwa katika mfumo huo wa ufadhili vibaya bado hawajaona mabadiliko na wanatarajia mageuzi kufanyika hasa katika usajili wa wanafunzi katika vitengo tofauti ya ufadhili huo.